Maana Simba anapata penalti nyingi. Zile penalti sio Simba inahongwa. Naomba niwaambie tu ukweli. Sawa? Simba penalti zile haihongwi, ni ubora wa Simba. Wewe fanya makosa, ukifanya pressing tuta. Fresh kabisa.
Pigo huru.
Yes, sio kwa bahati mbaya. Yaani shida nchi tuna baadhi ya watu ni wajinga kupitiliza. Mimi napenda kuzungumza ule ukweli na nishawaambia, mimi nishakuja nitawaambia tu ule ukweli. Pressing ya Simba inazalisha penalti nyingi. Sio kwamba waamuzi wanahongwa, hakuna kitu kama hicho. Kama una uhakika waamuzi wanahongwa, kashtaki. Wewe una uhakika waamuzi wanahongwa na Simba, nenda kashtaki.
TAKUKURU sio hapo.
TAKUKURU wapo na una ushahidi, peleka muamala. Jamani, kitambulisho rejea hiki hapa, mwamuzi ukahongwa, Lawi kahongwa. Si ndio? Shomari Lawi kahongwa, Arajiga kahongwa, peleka. Watu tuache akili mgando. Ni spidi ya Simba inapokwenda kushambulia.
Twende kwa Simba Sport Club ambao wana kibarua na SFAXIEN, mchezo ambao unaenda kupigwa Jumapili. Simba Sport Club wameondoka mapema sana kuelekea Tunis.
Yeah. Kwanza Simba sina shaka nao kwenye experience ya games away. Ni mechi ngumu na niweke wazi kwamba kazini kwa Simba kuna kazi ya kufanya, kwa maana kwamba kwenda kupata matokeo chanya. Sio matokeo, matokeo chanya. Sawa? Matokeo chanya ili kuyapata kwa Simba inabidi wafanye kazi kubwa sana. Opponent ambao anakwenda kukutana naye hana cha kupoteza. Yaani Sfaxien haina cha kupoteza. Kwa kama ikicheza kwa kujilipua na namna ambavyo anajaribu kuwatazama, Sfaxien imekuwa ni timu ambayo ina ubora wa kupata magoli away. Ni moja kati ya kitu ambacho Simba wanatakiwa kuwa nacho na angalizo kubwa zaidi, kwa sababu kama usipokuwa makini huenda mbio za kufuzu mapema kwenda hatua robo finali zikawa ngumu kama wasipokuwa makini. Lakini moja kati ya mechi ambayo nimefurahi kuona kwa mtu kama Mpanzu huenda akawepo katika hiyo game, kwa sababu kila kitu cha kwake kimekaa sawa. Kwa kama akipewa nafasi naona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakwenda kukifanya, lakini bado sikatii Simba tamaa, licha kuwa imekuwa haina matokeo mazuri kaskazini. Ndio maana nasema Simba kazini kwake Tunisia kuna kazi nzito, lazima ikaifanye kwa jitihada kwelikweli, lakini vinginevyo hatutegemei kuona vilio vikija Tanzania.
Hapa kutokuwepo kwa mashabiki wa wapinzani wao Simba ni kwa jambo rahisi kupata matokeo.
Mimi siamini katika hilo. Shabiki awepo uwanjani ama asiwepo, mimi siamini katika hilo. Katika kitu ambacho nachoamini ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Kwani Simba si imecheza huko na mashabiki wengi, si imefungwa? Sasa kwa kama una wachezaji ambao wenye ubora, unaweza ukashinda popote pale. Si ndio? Kwani kipindi cha AFCON washabiki walikuwa waingii, Simba ilifika finali? Haikufika finali. Ambacho kiliamua nini? Ni quality na class ya wachezaji. Kuna msimu Simba imecheza na mpaka imeongoza kundi dhidi ya Al Ahly, si ndio? Lakini inakwenda kucheza away hakuna washabiki. Ilipata faida gani? Ikaishia hatua robo finali pale pale. Ndio maana nawaambia quality. Na haya mambo haya tuache kuyazungumza, ni mambo ya ovyo sana. Yaani mtu anaponiambia oh faida ya washabiki, wewe nani kakwambia wewe? Hakuna. Ndio maana nimewapa mfano mzuri sana. Simba inashiriki michuano ya CAF, kuna corona. Inakwenda katika mataifa watu wengine kucheza, hakuna washabiki, ilishinda.
Poteza.
Hawa ilifika finali?
Watu
Hakuna. Ilifika baadhi watu wakasema Simba imeongoza kundi kwa sababu ya corona, sawa. Imekwenda kucheza kwa Ahly, kulikuwa na washabiki, ilishinda Simba. Imekwenda kaskazini kwingine kwa sababu ya kuamini kucheza mechi zao, kuna corona, ilishinda? Hakuna. Kinachomata ni quality ya wachezaji, nidhamu ya kocha kwa wachezaji wake kwenye opponent ambaye wanakwenda kukutana naye. Hawa washabiki tunapiga kelele tu. Yaani ukiona una wachezaji ambao wanaogopa kelele, huna timu.
kuna wachezaji ambao
Yaani ukiona una timu inaogopa washabiki, huna timu. Abi ninachokwambia. Yaani wewe mchezaji unaogopa washabiki, wewe ni mchezaji? Hufai kuwa mchezaji.
wasema, lakini mchezaji wa 12
Sawa, anakuja kucheza na wewe ndani. Hakuna, ni hoja za hovyo. Yaani ni hoja dhaifu. Yaani hiyo hoja ya kusema Simba faida ya washabiki kutokuwepo inakwenda kupata faida haina tofauti na kusema kampuni ya betting yafutwe kwenye ligi, yani mechi ligi yetu kwenye makampuni ya betting itolewe. Wewe uko sawa sawa? Hauko sawa sawa shehe. Haiwezekani. Ndio mimi nikasema waleteni ambao mmewakuta wanacheza, waleteni. TAKUKURU ipo kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini leo ukitoka na mawazo yako mgando, oh faida ya mashabiki sio kimekwenda kimerudi, hakuna kitu kama hicho. Leo ikitokea Simba akafungwa mnasemaje? Ikitokea Simba na Sfaxien Tunis imefungwa, mnasemaje?
utaanza ubora.
Mtaza oh alikuwa yuko bora. Haya, ikitokea imeshinda, Mtasema kwa sababu shabiki wa 12 alikuwepo hayupo, sio kweli. Quality, quality. Quality ndio inakwenda kuamua Simba kushinda au kufungwa, sio washabiki.
Pengine hapo hapo AMBOKILE Simba Sport Club ilivyocheza na Sfaxien walipata matokeo dakika za jioni sana. Simba Sport Club ambayo imetoka kucheza na Sfaxien hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, unaona kuna mabadiliko gani ambayo wako nayo kwa sasa hivi?
Katika badiliko ambalo naweza nikasema nikaliona ni kuongezeka kwa Nabii Elia Mpanzu. Naona kuna kitu ambacho atakwenda kukitengeneza. Sijajua mpango wa kocha utakuwaje kwenye hii game, lakini kwa namna ambavyo ninavyotazama nilikuwa natamani sana kuona ushindani ambao Simba wamekutana nao kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars. Natamani kile kikosi kikakutana na Sfaxien. Kile kikosi.
Kile kile kina Kagoma.
Kile kile. Yaani kile kile ndo kikaanze pale. Kwa sababu Kagoma shughuli yake naijua. Yaani kikosi kile cha Singida Black Stars kama kikianza na Sfaxien, kutoboa kwa Sfaxien itakuwa ni ngumu sana.
Kwa kile kikosi
Kwa sababu najua Sfaxien haiendi kukaa nyuma ya mpira. Itairuhusu Simba kucheza game ya wazi. Ambacho nachowasihi Simba kuwa na umakini tu wa kujilinda. Sawa, kuwa na umakini tu wa kujilinda. Wale jamaa wanakuja kuforce. Wanapokuja kuforce wanaacha mianya. Kwa kama wakiacha mianya itakuwa ni faida kwa Simba. Na moja kati ya kitu bora sana kwa Simba, ukicheza wazi kwa Simba wanakupasua goli nyingi.
kicheza wazi,
Yaani ukicheza game ya open kwa Simba wanakupiga nyingi, hata kama nyumbani kwako. Lakini kama wakijilinda, ubora ni kwamba wakae na umakini wao sasa. Maana shaka yangu kubwa mimi kwa Simba ni kwa kina Shefondo Maloni. Huyu Maloni anaongoza kwa assist mbili yeye peke yake.
assist mbili
Assist mbili kwenye mechi za Confederation. Ameassist Algeria, sawa? Amekuja kuassist na hawa wa Tunisia. Si ndio? Sasa pressing kwa kubwa la jamaa, umakini kwa hawa mabeki wa pale kati. Speed yao ndogo sana na umakini wao ni mdogo sana. Nidhamu ya kukaba wanatakiwa wakawe nayo na umakini mkubwa sana. Lakini vinginevyo na hapo matumaini Simba kufanya vizuri, ila ni kwa mbinde kweli kweli kushinda Tunisia.
kutoboa.
Yani Simba kufuzu robo finali sio story. Kwenye hii game kushinda nawapa nafasi, lakini ni kwa mbinde. Kwa mbinde kwa nini? Wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa zaidi wa kuweza kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Lakini vinginevyo Simba wao wataka wao, mechi iwe ngumu iwe nyepesi, ni wao kutaka.
Pengine hapo hapo AMBOKILE, Simba Sport Club wamekuwa wana uhaba hivyo kutengeza nafasi, hata unaangalia magoli yao mengi ni kama ya set pieces hivi.
Kutengeneza nafasi kuna njia nyingi. Mimi nimekuja kuona mpaka watu wa ovyo kabisa, wengine ni wachambuzi. Wale kwambia hii timu inaongoza, yaani ina magoli 12, penalti 12. Ujinga kabisa. Hivi unataka kuniambia Simba zile penalti zinaonga? Unataka kuniambia wakapata penalti bila kufanya pressing?
Wewe
Simba wanapata penalti nyingi kwa sababu wana spidi.
watu walijua hiyo.
Watu hawalijui. Anatoka mtu vichakani huko anasema oh, Simba inaongoza kwa penalti nyingi, penalti. We aliyekuambia unakaa tu hivi unacheza kawaida penalti unaipata nani? Penalti huwezi kuipata kama ufanye pressing, huwezi. Yaani kama timu yako haina spidi ya kushambulia. Faida ya kushambulia kwa opponent unamfanya akose uhuru wa kujilinda. Ndio maana Simba anapata penalti nyingi. Zile penalti sio Simba inahongwa. Naomba niwaambie tu ukweli. Sawa? Simba penalti zile haihongwi, ni ubora wa Simba. Wewe fanya makosa, ukifanya pressing tuta. Fresh kabisa.
Pigo huru.
Yes, sio kwa bahati mbaya. Yaani shida nchi tuna baadhi ya watu ni wajinga kupitiliza. Mimi napenda kuzungumza la ukweli na nishawaambia, mimi nishakuja nitawaambia tu ule ukweli. Pressing ya Simba inazalisha penalti nyingi. Sio kwamba waamuzi wanahongwa, hakuna kitu kama hicho. Kama una uhakika waamuzi wanahongwa kashtaki. Wewe una uhakika waamuzi wanahongwa na Simba, nenda kashtaki.
TAKUKURU sio hapo.
TAKUKURU wapo na una ushahidi, peleka muamala. Jamani, kitambulisho rejea hiki hapa, mwamuzi ukahongwa, Lawi kahongwa. Si ndio? Shomari Lawi kahongwa, Arajiga kahongwa, peleka. Watu tuache akili mgando. Ni spidi ya Simba inapokwenda kushambulia. Sawa? Ndiyo inayosababisha penalty kwenye ligi yetu kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa.
Pengine hapo hapo AMBOKILE, Fadlu, watu wengi wanasema kama mechi za kimataifa nyingi huwa zinampalia, anakuwa hana mbinu mbadala when timu ikiwa wamefanya low blocking.
Mimi sijaona Simba kupaliwa kwa kocha, sijaona. Sijaona. Yanapaliwaje?
Hana mbinu mbadala.
Mbinu kivipi?
Kipindi cha kwanza Simba inacheza vizuri, kipindi cha pili
Sikiliza, kinachoigharimu Simba ni upana wa wachezaji bora. Kocha unaweza ukawa ni bora, una mbinu zote, si ndio?
Una mbinu zote, lakini hiyo mbinu unaenda kumpa hiyo mbinu, yeye ana ubora gani kuipokea na kwenda kuimfanyia kazi? Ana ubora gani? Unakuja kuona yeye hana ubora huo, si ndio? Sasa kama hana huo ubora, unamlaumu kocha. Na ndio maana kocha Fountain Gate alienda mbali zaidi, akasema kama mimi sio kocha, kocha wa Yanga ambaye kanifunga 5, mpeni Fountain Gate, afu mimi nipeni Yanga,
Afundishe.
si ndio? Tufike mahali tuheshimu kazi za watu. Asitoke tu mtu kwa analopoka lopoka tu, haiwezekani. Hana mbinu kivipi? Ana alama ngapi kocha Fadlu Davids?
Anaongoza ligi 40.
40 kwenye Confederation. Sasa zinakuja from nowhere, tukupe timu ukaifundishe. Yaani ndio maana tuangalie kiini cha Simba. Nilisema miaka 5 ambayo Simba imeshiriki michuano ya CAF, kitendo cha kuishia robo fainali sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji wao. Miaka 5 yote Simba kuishia robo fainali, si ndio? Ni kutokana na quality na class ya wachezaji. Simba miaka 5 iliyopita imekosa kuwa na wachezaji wenye ubora wa kucheza ngumi jiwe.
Wana ubora wa kucheza
Ngumi jiwe. Robo fainali mechi moja unaenda nusu fainali, si ndio? Simba imecheza robo fainali 5. Sawa? Wewe unadhani kwa nini haijaenda? Ni ubora wa wachezaji, ni quality. Sawa? Ni klasi ya wachezaji. Kuna game ambazo Simba imecheza kwa discipline kubwa kabisa, lakini ubora umekwenda kuamua. Na ndio maana Simba imeshatoa robo fainali mara 5 mfululizo. Si ndio? Hakunaga kitu cha bahati mbaya, hakuna. Kwenye mpira hakuna. Wewe quality yako tu.
ndio itaamua.
Umejipangeje? Kocha wako kwenye mbinu amekuja na mbinu gani?
Ile quality sasa hivi ya Simba Sports unaiona Simba ikifika hatua nusu finali?
Kwa quality ya msimu huu Simba kwenda au kuvuka robo finali ni quality ambayo inahitaji dua na sala.
Dua.
Dua na sala kiukweli. Yaani ni dua na sala. Yaani ni ngumu kusema hii Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Confederation, nusu finali, Confederation, kuvuka robo finali ni dua na sala.
Kwa nini?
Kulingana na ubora aliokuwa nao. Na ndio maana Simba ikitokea imefuzu, si ndio, hatua ya nusu finali itakuwa ni historia kubwa sana kwa kizazi cha miaka 2000 kwa hivi sasa. Achana masaa mwaka 93, si Kibadeni shazeeka saizi. Tunazungumza watoto 2000. Sawa? Ndio maana nasema Simba ikitokea imefuzu robo finali kwenda nusu finali, sawa, itakuwa ni historia kubwa. Sawa, itakuwa ni historia kubwa ambayo Simba atakuwa ameiweka. Lakini kwa hivi sasa ni dua na sala. Kwa nini? Quality yao waliokuwa nayo.
Ni sawa sawa. Kuna kauli moja watu walisema wachezaji wa Simba asilimia kubwa ni kama wakatandika hivi.
Wako tandika kivipi?
Kama wachezaji watandika hivi.
Sasa mimi siungani naye hiyo. Kila mmoja na mtazamo wake. Mimi sijasema wachezaji wa Simba kama wametoka Chanika si Tandika. Hapana. Kila mmoja na mtazamo wake. Lakini mimi najaji kwenye pitch, quality, nidhamu ya mchezo, namna ambavyo timu imecheza, si ndio? Na mashindano yenyewe namna ambavyo yalivyo. Kwa hiyo kama mtu anasema ameokota Tandale ni mtazamo wake yeye, lakini sio kwangu mimi. Yes, ndio maana nasema robo finali 5 Simba imefeli kutokana na quality na hakuna kisingizio kingine chochote. Ni quality. Pigwa 4 na Kaizer unakuja hapo unashindwa kuscore magoli. Sio kama kwa bahati mbaya ubora wako ulikuwa mdogo. Simba mechi na Kaizer ilikosa nafasi ngapi? Nyingi. Si ndio? Mechi ya Simba na Mazembe, ligi ya mabingwa. Hapa nyumbani imekosa nafasi ngapi? Imeenda kule imechukua namba 4 kwa moja imerudi, si ndio? Ni kutokana na quality yake. Tazama Simba kwenye mechi ya marudiano na Mazembe, goli 4 ziliingia baada ya muda gani? Simba anapata goli la kwanza, zinarudi goli 3 mfululizo. Maana yake nini? Quality shekhe.
Ya wachezaji.
Timu ambayo ina quality, ina klasi bora, cha kwanza, kuanzia hadi kwa golikipa, tulieni. Si goli sharudi, tunaanza kucheza kimkakati. Ni game hii ya kwenda katika hatua nyingine. Lakini angalia Simba namna ambavyo ilivyocheza robo finali imechezaje? Si ndio? Imechezaje? Unajua kuna hapa quality ndio ilikuwa shida. Nidhamu ndio ilikuwa shida. Class ndio ilikuwa shida. Msimu huu Simba ikifuzu nusu finali ni historia kubwa. Yes.
Okay, shukrani sana.
Pamoja.